Sio hata kununua, wamelease hiyo hoteli kwa KWS, hiyo inaitwa Treetop. Unajua watu wanaongea mambo hawajui. Hii maneno inaitwa hearsay. Ati imenunuliwa sijui ni leasing. Hiyo hoteli hapana ya mtu, ni ya KWS, imekuwa leased, na tangu ifunguliwe watu 54 wanafanya kazi. Watu wanauza mboga, watu wanauza carrot. Utalii umeanza kuvuma katika section, katika area hiyo. Sisi tunatafuta wekezaji kutoka ng'ambo. Mimi kazi moja nimepewa na rais ni kuongea na wekezaji kuleta mali Kenya. Kama sisi tunatafuta wazungu wakuja wa invest hapa, watoto wetu wakiinvest hapa Kenya, iko makosa gani? Kusema mimi ni deputy president si kusema ati watoto wangu hawezi fanya biashara, hawezi kuwa wakulima, hawezi nunua hoteli. Wataendelea, bora hakuna kitu ya mtu ameiba. Tunangoja tuone evidence kama kuna pahali wameiba, kama kuna pahali wamefanya contract ya serikali. Watoto wangu niliwaambia msifanye biashara na serikali, nyinyi mfanye na private sector, na ndio wanafanya. Wanafanya kazi ya ukulima, wanafanya kazi ya hoteli, wanafanya kazi ya real estate, lakini watoto wangu hawafanyi kazi na serikali. Na kama mtu ataleta evidence aseme Ministry of Transport ama ya barabara imelipa mtoto ya Gachagua pesa fulani, waende walete, na hakuna kitu kama hiyo. Hii tu ni watu tu kujaribu kunitafutia makosa, kwa sababu labda kuna watu wamekaa pahali wameamua sitakiwi nimalize kipindi changu kama deputy president, lakini kwa sababu hiyo maneno haijakuja, ni hearsay, tunaiona kwa magazeti, sitaki nizungumzie. Mimi nasoma tu nacheka nacheka, ati hoteli sijui ati 3 billion wapi lease, umeenda umekomboa hoteli ya mwenyewe ati umenunua 3 billion. Unajua sasa, unajua hii watu nafikiri wako very desperate ya kunipaka matope wakijaribu kunitoa kwa kazi, lakini they will be shocked wakati ikifika. Wacha tungoje, kama impeachment tuliambiwa itakuja kesho, tunangojea. Mawakili wetu wako tayari, wacha walete grounds, tutaangalia, tutajibu. Lakini unajua wengine wanajaribu, nimeona wengine wananisindikisha, oh, sasa wabunge 300 wamesign, sasa wewe you are die cast, si ujiuzuru uende nyumbani. Sasa mimi nijiuzuru hii kazi mimi sikujipea. Wewe kazi hujajipea unaweza toka. Na mimi hakuna makosa nimefanya, mimi niko sawa. Kama kuna mtu anafikiria ataniuzia uoga ati nijiuzuru, asahau. Kama ni kunifukuzwa, wacha nifukuzwe. Na watu wa kwetu wanangoja wabunge wa Rift Valley wanifukuze. Wanangoja sana. Hiyo ndio wanangojea, hiyo ndio wanangojea. Hata hii ya mlima kwetu wakinifukuza, hiyo ni sawa, watu wetu watadili naye. Ile tu wanangojea ni wabunge wa Rift Valley.
Naibu wa Rais, ni kurudishe nyuma kidogo, uhusiano wako na president. Wakati mlichukua usukani, kuna ile executive order president aliweka akielezea kazi yako kama naibu wa rais.
Kabisa.
Haijawahi fanyika kwa muda mrefu.
Ndio.
Kuna uwezekano kwamba labda kuna mahali hujafanya kwa kazi yako kama naibu wa rais, ndiposa imeleta tofauti kati yako na president.
Huo rais ni open, hajaniita hata siku moja kunieleza kuna pahali ambaye kazi imeharibika. Kazi ile nimepewa mimi nakuwa chairman wa kamati ya baraza la mawaziri. Tangu tuchukue ushukani nimesimamia mikutano 33 na tumefanya agenda 335 na tumepeleka yote kwa rais, na rais kila wakati anashukuru kamati yangu ya cabinet kwa kazi ambayo tunafanya. Mambo ya kusimamia ugatuzi, nimeleta uhusiano wa kipekee kati ya serikali kuu na maserikali ya ugatuzi. Hujasikia ile kelele ilikuweko wakati ya serikali ile iliyopita kati ya magavana na serikali kuu. Ni kazi mimi nafanya. Iko kazi nimepewa ya kukaa na marafiki zetu wa kigeni kuangalia zile donor funds ambaye zimekwama na kukwamua pahali imekwama. Hiyo kazi nimefanya, nimemaliza. Nimepewa na rais kazi ya kusimamia constitutional commissions na independent offices. Kulikuwa na shida ya Inspector General of Police na Police Service Commission, nikatatua. Kulikuwa na shida ya Teacher Service Commission na Minister of Education, nikatatua. Nimefanya mikutano mingi na Chief Justice na Attorney General, tunaendelea. Iko kazi nimepatiwa na rais, mambo ya kiangazi. Nilihakikisha kwamba hakuna mtu amekufa Kenya. Mambo ya El Nino nilisimamia. Mambo ya flash floods nilisimamia. Rais amenituma ng'ambo, nimeenda, nimerudi, nimeleta report. Rais amenipatia kazi ya kahawa, ya majani chai, ya maziwa, nimefanya. Rais amenipatia kazi ya kupigana na pombe na mihadarati, nimefanya. Mimi hakuna pahali. Mimi si perfect, lakini ile kazi rais amenipatia Kwa uwezo wangu nimejaribu kufanya. Kama iko makosa kwa hiyo kazi alinipatia, hajanieleza, na akinieleza nitarekebisha, kwa sababu mimi si malaika. Labda akiona kuna pahali sijafanya vile natakikana, sijafikisha ile kiwango ambayo inatakikana, ni sawa sawa, atanieleza. Lakini as we speak today, hakuna siku amenikosoa kuniambia hapa hujafanya hii, hujafanya hii. Na kama itafika siku aniambie, anieleze hapa bado, hapa hapa bado, hapa, nitarekebisha.
Na mnazungumza na president, na kama kungekuwa na shida, je, umejaribu kuzungumza na yeye? Kwa sababu kuna wakati ulisema you don't access State House diary na ndiposa huwezi elewa.
Hiyo ni maneno ya juzi. Kama tangu tutoke Kisumu ndio kumekuwa na hiyo shida, na sielewi kwa sababu hakuna mtu amenieleza. Nilisema kwa ile group ya diary ya rais niliondolewa, kwa hivyo sina access ya kujua pahali yako anaenda wapi. Sijapatiwa sababu ya kuondolewa na sijauliza, kwa sababu unajua hiyo group si mimi nitengeneza. Najua mimi ni mtu mwaminifu, mimi ni deputy president, ni assistant wa president, so sibishani na rais. Ikionekana sitakani nikuwe kwa hiyo group, mimi natosheka, siwezi bishana sana, kwa sababu pahali hukujiweka, kwa sababu si mimi nilijiweka, niliwekwa kwa hiyo group, na siku niliwekwa sikuulizwa, siku nimetolewa sikuulizwa, so hakuna haja mimi niulize. Lakini nikaona ni mzuri nijulishe wa Kenya, kwa sababu nilikuwa nimeona mabloggers hapo State House wameanza kujaribu kulete hadithi ati ya kwamba mimi nimesusuia kazi, siendi kazi ya rais. Lakini nikaona ni mzuri nijulishe wa Kenya kwa nini mimi sionekani pale, kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. Kama ningekuwa ni ile watu ya kuficha ficha maneno ningeficha. Nikasema mimi hapana iko pale, lakini mimi siwezi uliza. Kama kutakuwa na sababu, ikionekana nielezwe nitaelezwa, ikionekana nisielezwe pia sina shida.
Lakini ya mwisho tu, naibu wa rais, ni kwamba baadhi ya hao wabunge wanakukosoa kwamba umefanya siasa ya ukabila, na wakasema kwamba wewe umekaa sana kwenye mlima wa Kenya, hutoki hiyo eneo sana, na siasa yako ikawa centralized sana huko, na wakasema hiyo ndio sababu wakaona kwamba wewe ni mwanasiasa ambao umeegemea upande mmoja, ilhali wewe ni naibu wa rais wa Kenya mzima.
Siku nilikuwa natafutia Rais William kura, siku anatoka hapa kwa mlima, nilikuwa naketi hapo nikisanya hizo kura na hakuna mtu alikuwa analalamika. Nasikia? Nilikuwa natoka mlima na kuja bonde, natoka mlima na kuja bonde, hakuna mtu alikuwa analalamika. Mimi nimetembea Kenya. Si mnasema nilikuwa Mombasa, hii hapana mlima. Mimi nilikuwa Wajir, hii hapana mlima. Nilikuwa Garissa, hii hapana mlima. Nilikuwa Mount Elgon, Nandi nimekuja karibu mara 10. Eldoret nimekuja karibu mara 6. Kericho nimekuja mara 4. Tea conference, conference ya chai tulikuwa na nyinyi, niliweka Kericho. Mlima iko majani chai, mbona sikuweka mlima? Unajua kikwetu iko saying, sijui kama kikwa kale iko nasema, fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi. Sijui kama iko iko.
Iko.
Fisi akitaka kula mtoto yake anaanza kusema ananuka kama mbuzi.
Kama mbuzi.
Hii mikutano nafanya ya cabinet, kwani mimi nafanya na Kikuyu? Hii ni cabinet ya Kenya, mambo tunapanga ya Kenya. Hii kazi nimefanya ya pombe na drugs, nimeenda mpaka pwani. Hii hapana mlima Kenya. Mimi nimetembea kila pahali, na hata Rift Valley nimepanga kuja mara mingi, hapo mwishowe inakuwa postponed. Nilipanga kuja Baringo pale Eldama Ravine, niende mpaka Kabartonjo, nikuje Kabarnet, nikapanga na wabunge. Baadaye nikaambiwa stand down, watu wengine waende. Sasa mimi nitajilazimisha kutembea Baringo? Iko siku nilikuja Bomet, nimeitwa hapo na Governor Barchok katika Deliverance Church, wabunge tumepangana tukutane hapo. Sijui nani amepigia simu, nimefika pale hakuna mjumbe hata mmoja. Iko siku nyingine nimepanga kuja Bomet asubuhi, ndege hakuna. Nimepanga tena kuja, ndege hakuna. Sasa mimi juzi nilikuwa nimekuja Lessos kufungua TTI, nimealikwa na Mheshimiwa Kitur pale Nandi. Nilikuwa nikuja last Friday. Nikirudi kutoka safari naambiwa imekuwa cancelled. Sasa mimi nauliza ndugu yangu, kama mimi napanga safari ya kuja Bonde la Ufa na haiwezekani kwa sababu ambaye sielewi, sasa mimi nitafanya nini?
Hii mlima ndio pahali sasa, hiyo sihitaji kualikwa na mtu yeyote.
Hapo ni nyumbani.
Sasa wewe ukikosa pahali ya kwenda, si unaenda nyumbani?
Your Excellency,
Sasa wewe ukikosa pahali ya kwenda, si unaenda nyumbani?
nyumbani.
So mimi ni Mkenya na mimi napenda Wakenya wote na nimefanya kazi mingi sana. Nimetembea Kisii, nimetembea kila pahali na mimi naendelea kutembea. Na haiwezi kuwa siku nilikuwa ati nimeambiwa, wengine wanasema ati mimi naongea Kikuyu. Siku nilikuwa naombea Rais William Ruto kura tukiwa na yeye kwa gari, nilikuwa naongea Kikuyu throughout. Kwa sababu lazima uongeleshe watu ile lugha ambayo wanaelewa. Kwa sababu communication is not what you say but being understood.
Yes.
Siku nilikuwa namuombea kura na kumtetea na kusema anafaa, nilikuwa naongelesha watu Kikuyu. Hakuna mtu alikuwa analalamika. Bora saa hii wanalalamika.
Your Excellency,
Kama ilikuwa mzuri wakati hiyo, mbona saa hii imekuwa ni mbaya?
yeah. Your Excellency, kuna swali tu nataka kukuuliza kuhusu mambo ya broad-based government. Najua hapa mbeleni uliweza kuongea kabisa na kwa kinagobaga kwamba umeweka mitego State House na hakuna mtu atapita hapa, na kila siku uko na macho yako kuhakikisha kwamba hakuna mtu amekuja
Kabisa.
kuharibu kazi yenu ama mpangilio ya kazi ambayo serikali imeweka pamoja na Rais William Ruto.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini